Siku 2 tu baada ya kuweza kuingia ofisini, Waziri AishaJumwa ameweza kuahidi kuwa ataweza kuongeza mishahara ya watumishi wa umma haraka iwezekanavyo. Hata hivyo, waziri huyo ameweza kufunguka ya kuwa kwa sasa anaandaa kamati ya ufundi itakaoweza kupitisha mswada huo wa kuweza kuongeza mishahara ya watumishi wa umma pamoja na wafanyikazi wote wa serikali. Nikirejelea maneno yake, Waziri AishaJumwa aliweza kufunguka akisema hivi, nikinukuu, "Civil servants are a demoralized lot and we don't want to see them suffering. They are unable to cope with the high cost of living occasioned by runaway inflation. As Kenya Kwanza government, we want to revamp their morale by increasing their salaries as soon as possible." AishaJumwa aliweza kuripoti akizungumza na kituo cha runinga cha KBC. Mbunge huyo wa zamani wa eneo la Malindi ambaye kwa sasa ni waziri alifunguka ya kuwa yeye kama mzazi anafahamu wanachopitia watumishi wa umma, wengi wao ambao ni wazazi na wanang'ang'ana kulipia watoto wao karo za shule. Hata hivyo, AishaJumwa aliweza kuliita suala hili kama a sad state of affairs, ambapo alielezea ya kuwa ataweza kupandisha mishahara yao ili tu kuweza kusuluhisha mateso hayo. AishaJumwa alifunguka ya kuwa akiweza kupandisha mishahara ya watumishi wa umma basi ataweza kupunguza suala la corruption nchini. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti zake AishaJumwa za kuweza kuongeza mishahara ya watumishi wa umma? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.